Anasema hamna kingine cha kuongea, eti kama mmechoka kuchambua ebe semeni, acheni dharau Pacome, Pacome, Pacome. Kuna mjadala mmoja semeni, mwingine anasema hata Budo si angecheza kwenye timu hiyo waliokutana nayo. Sasa mimi niwaambie tu bwana, Simba nafasi zipo. Ipo siku nao basi watampata mchezaji ambaye ataenda kucheza kwenye kikosi cha timu kubwa kama Ivory Coast au Cameroon akaanza.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo wasianze kutoa mapovu, waache wivu. Mimi nataka niwaambie tu mashabiki.
Mbona Sakho tulikuwa tunamsifu hapa?
Yes, si ndio tulikuwa tunamzungumzia Sakho anacheza Senegal.
Mbona Sakho tumemsema?
Budo angeanza kikosi gani? Budo ya kwake tu hii hapa tulio tubonda nao sisi imemshinda.
Yes. Ehe. Sasa waache wivu.
Budo yeye anacheza nyimbo za Mama Amina.
Yaani unajua ifike wakati sasa tunazungumza ni football.
Wapunguze wivu. Tunazungumza ukweli sisi.
Yaani unajua tatizo ni kwamba wanaleta yale mapenzi ya chuki.
Unazi.
Haiko hivyo. Yaani football ni mchezo wa fair play. Unaona? Kwa hiyo
Unajua ni Lema? Kuna siku Mwayombo aliongea vizuri sana, alisema kwamba ubaya wa nchi hii watu wanazipenda sana Simba na Yanga
kuliko mpira.
Kuliko mpira.
Yes. Kwa mtu ambaye anafuatilia mpira lazima aone mafanikio ambayo anaweza kuwa ameyapata Pacome Peodoh Zouzoua. Kushare uwanja mmoja na masuperstar kama wale, jiulize Afrika kuna wachezaji wangapi ambao wanatokea Ivory Coast? Kwa nini jina ambalo limeapia kutoka ligi zote Afrika liwe Pacome Peodoh Zouzoua? Ina maana kwamba uko Uarabuni kwenye ligi bora kuliko Tanzania hakuna wachezaji ambao wanatokea Afrika ambao wanacheza timu ya taifa ya Ivory Coast, si wapo? Lakini kwa nini iwe Pacome? Kwa kuna baadhi ya vitu, hebu mtu akifanya vizuri tumpe heshima yake. Pape Ousmane Sakho alikuwa anapata nafasi ya kuitwa national team. Watu walikuwa wanampa maua yake. Musa Pimpin Kamara anaitwa national team ya Guinea na anacheza. Watu wanampa maua yake. Kwa nini watu wasimpe maua yake Pacome Peodoh Zouzoua? Anastahili pongezi. Kuna muda tuupende mpira, tuache ushabiki sana.
Tena kitu kingine hapo Nira cha kuongezea, huyu anacheza Ivory Coast ambayo imesheheni kuanzia golikipa hadi wachezaji wote wa ndani wanacheza Ulaya. Anapocheza kwenye kikosi cha Ivory Coast, manake mawakala wengi wanaifuatilia Ivory Coast. Watu watajiuliza huyu jezi namba 7 anacheza central midfielder anatokea wapi? Anacheza ligi ya Tanzania. Pacome ni balozi wa ligi ya Tanzania. Yaani leo Pacome amesimama kama balozi wa ligi ya Tanzania. Yanga inatokea wapi? Inatokea Tanzania. Pacome anacheza ligi ya wapi? Ligi ya Tanzania.
Kabisa.
Sasa watu